Napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Shirika la Viwango Tanzania kwa kunipa heshima hii kuja kuipokea kwa niaba ya Watanzania tuzo yetu hii ambayo tumeipata Watanzania kupitia shirika letu kwa taasisi yetu hii kuwa ni taasisi bora ya udhibiti ndani ya bara zima la Afrika. Hongereni sana sana sana. Ninapowapa pongezi hizi, naomba nielekeze shukurani zetu za dhati sisi tuliokabidhiwa dhamana hii ya Wizara ya Viwanda na Biashara kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake madhubuti na thabiti ambao unawezesha taasisi zetu kuendelea kufanya vizuri na hatimaye leo hii moja ya taasisi zilizo chini ya uongozi wake imeweza kufanya kazi zake kwa ufanisi mkubwa na kuibuka kuwa taasisi bora kabisa ya udhibiti ndani ya bara zima la Afrika. Ni kwa uongozi wake, ni kwa miongozo yake, maelekezo yake na umakini wake kwenye kazi ndiyo haya yanatokea. Hakika Watanzania tunajivunia sana kuwa naye kama rais wetu, kiongozi wetu makini ambaye anaendelea kutengeneza mazingira wezeshi ya ufanyaji biashara ndani ya taifa letu. Na moja ya mazingira wezeshi ni kuhakikisha tuna bidhaa zinazokidhi viwango kwenye soko letu la ndani, lakini bidhaa zinazokidhi viwango kwenye masoko ya nje ambazo zinazalishwa ndani ya taifa letu. Ndugu mwenyekiti na management nzima ya shirika letu la viwango, tuzo hii ambayo mmeipata si mafanikio yenu peke yenu, bali ni ya taifa letu kwa ujumla, kwani inaweka taswira kule nje ya taifa letu, hasa kwenye sekta ya viwanda na biashara, ambayo pia ni kielelezo cha umahiri, ufanisi na weledi katika masuala ya viwango ndani ya bara letu la Afrika.
Tuzo hizi za African Business Leaders Award ambazo huandaliwa na taasisi iitwayo Africa Leadership Magazine ambayo ni ya Africa Leadership Organization ilishirikisha makundi mbalimbali kutoka nchi tofauti barani Afrika ikiwemo Kenya, Uganda, Afrika Kusini, Mauritius, Morocco, Ghana, Sudani ya Kusini, Madagascar na Senegal. TBS ilitangazwa mshindi tarehe 29 Mei mwaka huu na kukabidhiwa tuzo hiyo rasmi tarehe 11 mwezi wa 7.